So yes, I just turned 40, nimeingia fourth floor. Magoti bado ziko fiti. Siri ni kuavoid wanaume wanakusumbua.
Kwa nguvu, karibuni tena ndani ya channel za kwetu. Tuko live ndani ya Imperial Gardens na of course it's a park and chill, na tumepatana na the star of the day, the queen of our vocals. Nazungumzia the legend Avril. Mambo vipi mama?
Fiti, uko poa?
Kabisa, Mungu anasaidia. Vipi hali yako?
Salama.
Karibu sana Imperial Lounge.
Asante.
Right now ni usiku wa mafans wamejitokeza, watarajie nini labda kutoka kwako leo?
I don't know, vibes tu, park and vibes and chill. Tuko tu hapa tu vibes na inshallah.
Right.
Yeah.
Oh, ukizungumzia vibes, you've been in the industry for the longest time.
Yeah.
How would you rate the music industry in Kenya right now?
It's growing as it should. Phew. What can I say about the music industry? But to be honest, na feel ni kama inaendelea kigrow, younger artists wanaingia kwa game, wanaendelea kufanya industry kuwa sustainable. So for me, niko very happy na trajectory ya industry. Alafu platforms pia zinasaidia. So kuna a lot of streaming of music. So it's fantastic time to be alive. Yeah.
In that regard, do you think the industry has fully accepted or to support female artists?
Of course it has. Niko hapa. Yeah.
Upcoming artists wenye ni madem probably wenye wamekuwa na look up to since 10, 15 years ago, what would you tell them?
I tell them, please don't think that your gender ndo itasaidia wewe kutokeleza ama kuwa in the industry for as long. Lazima uko na bidii. Yeah? You have to treat it as a career. Lazima uitreat kama biashara. Pata ji surround na watu ambao wanaelewa biashara. And yeah, just jitume, jitume. Venye maboy anaingia kwa hii game na gumboots, unaingia na high heels, lakini unatreat hizo high heels kama gumboots. So treat as a business, have a business plan, jua mahali utakuwa in the next couple of years. Skiza ground, usifanye tu vitu zenye unajis. Okay, yes, artists huwa tuna sometimes tuko so much in our heads, alafu tunasahau what's happening out there. So for me, nawahimiza tu treat it kama biashara. Yeah.
Right. So speaking of that, in your music career as a business person, kibiashara, is there any mistake yenye ushawahi make na ikakubuild instead of breaking you up probably?
Of course, we make mistakes. Na hizo mistakes in fact hata ndio poa kwa sababu mistakes ndio zinakuonyesha, kwa hivyo kile nilikuwa nafikiria si hivyo. Some of them would be probably not surrounding myself with the right kind of people, and you quickly learn. So another thing is kujifunza haraka and not sticking to a mistake for too long. Yeah, una adjust very quickly and let go. Now usikuwe very emotional about, as artists again, we're very emotional. Yeah, craft yetu tuko, ukidecide nini, kama kitu haiwork, research, restructure, regroup, think again. So yeah, personally that's the advice naweza patia watu out there for what the lessons that nimejifunza throughout the 20 years that I've been around.
Speaking of that, is there any track yenye ushawahi release but later ukaregret ukasema I wish I singeitoa?
Imagine not even a single one.
Walai.
Each and every single song. Nika kusema ati nilizaa huyu mtoi na regret nilizaa huyu mtoi, hakuna kitu kaa hiyo.
Alright.
Lazima uingie kwa game ukijua, again, research, regroup, restructure. You always have to, by the time unaandika ngoma unajua nani anaenda kusikiza. By the time unafanya kazi na certain producer, it's because unajua uko na chemistry fulani na huyo producer. So ni investment na ni pesa unatumia na ni energy pia unatumia. So huingii blindly, huingii tu kwa sababu ya vibes na inshallah, unaingia kwa sababu kuna kitu unataka ku create na uko na energy fulani na mtu fulani na ni kitu fulani unataka kutengeneza. So I have no regrets whatsoever. Yeah.
Right. Labda nina swali kwake Avril. Umekuwepo kutoka kitambo sana.
Tangia mpaka sasa hivi bado jina inatamba pale, lakini kuna wasanii wanakuja wiki moja wamehit, alafu wiki ya pili hatuwasikii tena. Maybe nini inafanya uwe consistent sana kwenye
First and foremost, I feel like to answer, kuna mtu ameuliza swali about consistency na mbona kuna wasanii huwa wana exist only for a season. Not every career is supposed to last all your lifetime. Yeah. First and foremost, tukue very clear about that. That's why kuna kampuni huwa zinakuja zina solve a certain situation alafu zinaenda. So tusikuwe very judgmental about wasanii ambao wanakuja in waves, yeah? Everything has waves, including industry ya usanii. Kuna wave itakuja ya a certain type of style ya mziki na inakuja na inaleta wasanii fulani alafu inaondoka hivyo hivyo. But advice to artists ambao wanataka ku last long in the industry, skiza ngoma za kitambo a lot, a lot, a lot. Alafu pia angalia ama ujiulize kwa nini kuna specific genres of music. Mbona kuna R&B, kuna hip hop, kuna genge. Genge iko recognized kwa Grammys. I don't know if you guys knew that. Yeah, why mbona kuna hizi specific genres of music? It's because ni tried and tested. Yeah. Sina shida whatsoever na creating new sounds and creating new vibes, but always go back to the past. There's a reason why 1 plus 1 is 2. Na haijai change. Eh? There's a reason why 5 plus 5 is 10. There's a reason why tunafunza hizi vitu zote, chemistry, biology, ni nini. Kwa sababu wanajua kuna mahali kwa maisha yako utahitaji that knowledge. So usiingie mziki just because shule imekatana, eh? Ama una feel ni kama hii ndio itakuwa yani the one thing. No, lazima uko na a lot of knowledge about the space that unaenda kuingia. And then another thing is, kindly acheni kufikiria about the showbiz na unasahau what actually is creating the showbiz. Na hiyo ni mziki, na hiyo ni kujituma. Younger artists, not all of them of course, but kuna wenye huwa wanaingia kwa sababu ya hiyo glitz and glam. But that's just like 1% of the whole thing. Utalala studio, eh? Utakuwa na shows back to back. So hata kama mental space yako haiko all right, then hautaweza kujisustain kwa sababu unahitaji kujituma all the time, all the time. So unafikiria ile one hit ndo itaweza kukusukuma, alafu una realize, ah, hiyo imeisha, so what next? So kama uko na game plan, of course si career yako inaishia hapo. So consistency only comes with a plan. Lazima ukuwe na plan.
Right, tukimalizia, karibu Imperial, na labda kwa MC, ni ngoma gani unapenda ku MC ya Avril?
Avril.
Au unajua, hata mfai kuuliza.
Unajua?
Acha aseme, labda ajui hata ngoma hata moja.
Hey, chokoza mazee, chokoza.
You see, nilijua.
That's my way time, eh? Chokoza. That was a dope. Mazee ilikuwa hit na bado ni hit hadi leo mazee.
Yeah, man.
Yeah.
Alright, karibu Imperial.
Niko na swali before tujamaliza.
Oh, sawa.
Yeah.
Kuna msanii pale wa kike aitwa Nadia. So Nadia ako na ile album ana celebrate for 10 years.
10 years, yeah.
Yeah.
Yeah, so hiyo siku
That's a half of your work, eh?
Yeah.
naenda kumsupport hiyo siku.
Yeah. Yeah. Yeah, nilikuwa album launch ya Nadia as a artist, and I again sitaki kudiscriminate ati female artist, male artist, sababu tunafaa kuwa one unit, one team. At the end of the day, hauta kubalika kwa sababu wewe ni msanii wa kike ama wewe ni kwa sababu uko na ngoma kali na uko na mangoma kali na talanta yako inajituma. But for me it's because one, I appreciate her hard work. Two, napenda ngoma zake. Three, ni msanii mwenzangu. Yeah. So for me nilikuwa pale Kentwood because nilikuwa honestly there to support my girl.
So juzi when she was ranting about ex chick, ulikuwa umetake side gani? Side chick, sorry.
About side chicks.
Yeah.
Yikes. Sina maoni.
Sawa, karibuni sana Imperial.
Maybe one message to your fans kwa event, wana expect nini more today?
Yeah. Yeah. Okay, so kwa watu ambao wamekuja, in fact I have a lot of my friends who are also here, not just like fans, fans, but people who actually, may hold down kwa industry. Karibuni Imperial Chambers Lounge.
It's actually a new sport. Nimeona mmekuwa mkirun activities for the entire weekend, so it's an honor to be here for my birthday, kwa sababu it's my birthday weekend. What should they expect? Again, vibes and inshallah.
Kidogo kidogo hapo kwa birthday. Najua kuna watu wanauliza wakiangalia miaka yako. Unaweza tuambia tu kidogo, hapo tu kidogo.
Bado uko 16.
I just turned 40.
40.
Ai,
Yes.
You don't look like 40.
yani for the first time kupata female artist anasema ukweli.
I'm very proud of my age, by the way. I'm very proud of my age. Niliingia kwa industry nikiwa 18 years old. Yeah. And very many years later, yeah, nikaambiwa na Lucas Bikedo, "No, you're not ready. We need to polish you and fine tune you." Niliingia industry nikiwa campus, second year of university. Way before, of course, nilikuwa bado najaribia hapa, najaribia kule. Alafu second year university ndio tuka release Chokoza, tuka release Mama, Leo and all these things. And it's so exciting that, yeah, so many years later bado niko hapa. Yeah. So yes, I just turned 40. Nimeingia fourth floor. Magoti bado ziko fiti.
Inaonekana.
Bado niko poa.
Karibu sana.
Nakunywa maji sana.
Na tizi kwa wingi.
Tizi kwa wingi. Siri ni kuavoid wanaume wanakusumbua.
Haya, ngoja